Wanafunzi wa darasa la tatu wameanza kujitayarisha kwa mazoezi ya kitaifa huku utata wa iwapo kuna mitihani ya kitaifa inayofanyika ukionekana kushamiri. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, majaribio yanayoendelea hayaathiri kwa vyovyote kuwavukisha wanafunzi kuingia kwenye darasa la nne. Makori Ongechi na taarifa hiyo.
Katika sehemu tofauti nchini, wanafunzi wa darasa la tatu wapo katika matayarisho ya mwisho mwisho kushiriki mitihani, na hapa katika shule ya msingi ya ACK Garissa hali ni hiyo hiyo. Kwa wanafunzi wa darasa la tatu hapa ni mitihani ya kitaifa itakayowawezesha kuingia katika darasa la nne mwakani.
I've been waiting for the day of the exam and I've been revising for 7 days. And I've been told that the exam is next week, Monday.
I'm ready. I have done my revision and I had good handwriting.
We should concentrate in this exam because this exam will take us to grade 4.
Kauli za watoto hawa zinazoonyesha walivyo na ari ya kushiriki mitihani hiyo zikipigwa jeki na walimu wao, baadhi ya wazazi wakiwa katika njia panda ya iwapo mitihani ipo au la.
And we have grade 3, we are prepared for CBC. We are very confident. And on matters of assessment, we are looking forward to do the assessment that start on Monday.
Many parts of our region have no internet connection. And it beats logic how somebody, a principal or a head teacher, will travel about 100 kilometers away to come and assess internet connection so that he may be able to assess the tool.
Lakini taarifa kutoka kwa Wizara ya Elimu sasa inasema hamna mitihani yoyote, ikitoa vigezo kadhaa kupinga kwamba kinachoendelea kwa sasa miongoni mwa wanafunzi wa darasa la tatu ni sawa na mitihani, kwamba kinyume na KCPE na KCSE zoezi hili litasimamiwa na walimu wa darasa husika. Kinyume na taarifa kwamba zoezi hilo linaanza Jumatatu na kuisha Ijumaa ni taarifa za uongo na eti hamna tarehe rasmi na walimu wanaweza kufanya hivyo wakati wowote kabla ya mwisho wa muhula wa tatu, kwamba wanafunzi wote watafuzu na kuingia darasa la nne. Wizara inasisitiza hamna yeyote kati ya wanafunzi wanaofanya mazoezi hayo atapata alama zake za kibinafsi, na kwamba ni zoezi linalosaidia wizara kufanikisha mtaala mpya wa elimu. Na licha ya wasiwasi na mtafaruku huo unaoonekana kuwapata wazazi na walimu katika pande tofauti nchini, serikali sasa na hasa Wizara ya Elimu imefutilia mbali wasiwasi wowote na kutupilia mbali mipangilio yoyote ya kufanyika kwa mitihani ya aina yoyote. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.